Ataenda kupata muda kidogo wa kutulia, kuandaa programu yake. Maana kama hivi tunaongoza goli moja, cha muhimu na malengo ya timu sasa hivi tulikofikia na renki yetu, Simba lazima tuende finali. Hicho hakuna kitu chengine.
Simba lazima.
Twende finali.
Kitu gani ambacho kinawapa ujasiri wa kusema hivyo? Simba mnajiamini sana, mnaenda fainali wakati mchezo bado haujatamatika?
Kwa sababu nyumbani kwetu sisi tushamaliza kazi, tushashinda, na ukiangalia ile timu haina uwezo sio wa kutufunga sijui 2-3 bila sijui ngapi, hicho kitu hakiwezekaniki. Yaani maana yake sisi Simba wakati mechi ya kutoka ilikuwa mechi moja hatuja score, lakini mechi zote tumescore. Ndio maana Al Masry hata hivyo kuja Bongo hapa, kocha wao alisema nimeiandaa timu yangu jinsi ya kuja kucheza na Ateba, lakini walipokuja huko wamemkuta Mukwala. Sasa kila kitu kinakuwa kinaenda na programu ya mwalimu. Ndio maana kuna wakati mwingine tunasemaga shabiki tubakie kwenye mistari yetu kwa shabiki, heshimu mtu ambaye kasomea, heshimu mambo ya kocha. Kocha atabakia kwa kocha, shabiki sisi tubakia sehemu zetu, kama sio watu hamasa tubakia sehemu zetu hamasa, tuipambanie timu yetu, dua kuiombea. Sasa hivi kilichobaki ni kuombea dua tu.
Imani kwa asilimia kubwa sana.
Hicho ndio kitu cha muhimu. Kilichobakia kwa sisi ni dua na kufanya kila mtu na imani yake kupambania timu yetu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah finali kwa Mkapa ipo.
Mvimba, kuna watu wanasema kuwa Mwalimu Fadlu sio bora, namna anavyocheza hizi mechi za kimataifa ndo wanapata kumsoma vizuri. Wanasema Fadlu sio bora kimbinu, ila kikosi alichokuwa nacho bora. Kwenye hii kauli unaungana nao?
Hao ni watu ambao wakubeti. Mtu anaenda uwanjani, labda juzi alienda pale anajua Simba atashinda goli 3 goli 4, mwisho wa siku mkeka wake umekufa 1-0. Lakini cha muhimu tunawashauri tu, Simba akicheza Dar es Salaam andika tu Simba win basi.
Simba akicheza
Akicheza Tanzania hapa wewe andika Simba win basi. Usitaki kubeti kwa kutaka hela nyingi bila kujitolea jasho, uanze kuandika na idadi ya magoli. Kila kitu kinaenda na target zake tu. Sisi ndo mwalimu wetu bora ambaye tumempata kwa sababu katuvukisha sehemu ambayo tulikuwa kila siku tunagotea pale. Huyu mpaka leo tunaongea tuko nusu finali.
yeye Mpanzu Kibisawala, kama moto wake unazidi kuwaka hivi, unazidi kuendelea, na ile ni yuko kama asilimia watu wanasema 60 hivi, akifika 100 je?
Unajua ile pale ndo burudani ya nchi ile kuwepo. Ndio maana sasa hivi watatumia kumlinganisha na fulani na fulani, lakini ndio maana Simba walimsajili yule, alikaa miezi mitatu yeye anafanya mazoezi anakula mshahara, kwa sababu tayari scout wetu alishamuona na alijua kabisa huyu ndo anakuja kuichukua Simba. Na unapoangalia Mpanzu sasa hivi yeye ndo mwenye Simba yake, yani ndo kaikamata. Na uzuri Simba tulisajili kidogo wachezaji ambao kidogo umri wake mdogo wa malengo ya baadaye. Mpanzu amekuja ni mchezaji mkubwa, umri pia ni mkubwa na tayari kishacheza mashindano makubwa, kaja kwa boost wale wachezaji wengine. Ndio maana sasa hivi unaona baadhi ya wachezaji wengi kidogo nao hawashaanza kwa morali, wana morali, wana akili za kiutu uzima. Mpanzu ana akili za kiutu uzima.
Tunaweza tukasema kwa hichi ambacho alichokifanya Elie Mpanzu Kibisawala ndio ilikuwa pattern ambayo inasubiriwa kwa vusha Simba Sport Club. Hii ndio kama pini ya kufungulia ile pattern ambayo Simba mlikuwa nayo kwa misimu 6 ambayo mlikuwa mna struggle mkiisha robo robo na mpaka sasa hivi nusu, na mna matumaini ya kwenda finali. Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu tunaweza kusema ile ndio pini ambayo mlikuwa mnaisubiria.
Kwa jinsi swali lako linavyoongelea, kwa mimi binafsi naona ni hapo uko sahihi, kwa sababu mwalimu alipokuja kuitengeneza ile timu, baada ya muda mchache akasema anataka striker, akaletewa Ateba. Na baada ya muda mchache kuna vitu waliviona. Ndio maana tukasema sababu tuna wachezaji, ukiangalia mtu kama Chasambi, eji bado ipo ndogo, akina Ua wametoka kwao huko, mtu kachukua mchezaji bora wa msimu, lakini bado eji ndogo, lazima awe na mtu mkubwa kiongozi. Maana ukija golini Kamara ni kiongozi sababu ni mchezaji ambaye ni mkubwa kwao timu ya taifa kushada kwa muda. Ukija katikati pale pia kuna kiongozi, kuna Ngoma. Ngoma pia ni kiongozi. Na ukija mbele huku lazima uwe na nani? Kiongozi. Sasa hapo ukiangalia pale kuna Ateba ni kiongozi, ukija pia unakuta kuna Mpanzu ni kiongozi. Sasa kwenye timu unaweza ukatoa yote utie watu wapi ambao hiji zinaendana pia, kwa lazima kuna mtu pale. Kama kwenye Simba ukiangalia Shabalala ndo kapteni, lakini ukimwona kabisa master discipline kabisa ni Ngoma. Yaani Simba ikiwa inacheza anafanya kila kitu, wewe mwenyewe binafsi chunguza. Sio wenyewe juzi ambayo tumesafiri na timu tuliona kwenye boti. Wachezaji wote walitoka kwa nje wanapunga upepo, Ngoma alikuja tu aliwaita wote ndani. Shabalala, Kapombe ndani, wote ndani. Sasa lazima simu kama hiyo kuwe kuna mtu ni kiongozi.
Kiongozi unakujaje sasa? Yaani maana yake hivi vyote ambavyo Simba tunashiriki, ngoma kishachukua, kishapita. Sasa lazima watu wenyewe wanakuwa discipline na kuja wenyewe tu automatic.
Tunaweza tukasema Ahoua kwako wewe mpaka sasa hivi kafaulu au kafeli Simba Sport Club? Matarajio yalikuwa makubwa sana, mlikuwa mnamlinganisha na zaidi ya Clatous Chota Chama. Pengine Ahoua mpaka sasa hivi mlivyokuwa mnamlinganisha na vitu ambavyo anavyowapa, kafeli au kafaulu?
Mimi kwangu mimi msimu wa kwanza alikuja Chama na msimu wa kwanza alikuja Ahoua, au akishafaulu Chama kafeli.
Chama ka
Chama kafeli kwa sababu Ahoua mpaka tunapoongelea kwenye ligi ana assist zaidi ya 7 au 8, ana goli zaidi ya 12. Ukiangalia kwenye Champions League kule kishaingia mchezaji bora wa wiki mara kibao tu na ana goli zaidi ya 3 hivi. Assist juzi yenyewe goli kafunga yeye, assist katoa yeye, na unapomwongelea Ahoua yuko nusu finali sasa hivi. Chama yeye tulikuwa tunaishia naye robo.
alikuwa anawabeba mwenye robo yake.
Alikuwa anatubeba kwenye robo yake, ila enzi zake tayari zishapita. Maana kila enzi kuja enzi akina Emmanuel Okwi akatoka, akaja ndio hivyo, ikaja zoni ya kina Chama imetoka. Sasa hivi ndio tuko kwenye, sasa hivi tunasema ni zoni ya Mpanzu. Lakini Ahoua kashafanya vizuri, kafuzu. Mungu amjalie tu, amwepushe na hizi sabisi amali za mjini tu, mambo yataenda mazuri.
Mwalimu anataka namba 10 ambaye anataka namba 10 mwingine ataenda kuongeza chachu pale kwenye eneo la anaocheza Jean Charles Ahoua. Anahitaji mtu kama huyo ili awe bora zaidi ya sasa hivi.
Mwalimu alisema anataka namba timu ya loko, yani ya ndani. Yaani sio kwa sababu unapomwangalia Ahoua ni namba 10 ambayo ni ya nje.
Ya nje.
Ila mwalimu anataka ya ndani. Kwa sababu labda mwenyewe kaangalia katika wachezaji wetu wa ndani labda kuna kitu fulani hakipati. Na inaweza kaa kwenye jicho lake kuna mtu tayari kishamuona huyu akija hapa ataendana na fulani. Ndio hicho mwalimu ndio akasema loko.
Kwenye jicho lako wewe. Kwenye jicho lako namba 10 loko itaenda kucheza Simba, ina hadhi ya kucheza Simba. Ndani hapa ni nani?
Shehe, kama unauliza chooni kunanuka nini tu. Yuko mtoto wa Kizanzibari tu. Alianza Zanzibar anavaa jezi namba 3, akaja mjini akampampa jezi tu namba 6, lakini akija Simba inshallah jezi namba 3 ipo ataivaa tu, jezi ya maisha yake. Alafu ni mchezaji ambaye mtu wa kwanza alimuona tu akamwambia ni lazima ucheze Simba. Alikuwa ni kocha Masudi Juma. Ndo alimfuata akaongea naye.
Wewe lazima ucheze Simba.
Alimwambia lazima ucheze Simba. Kuna kitu alikiona.
Ila akija Simba kuna percent ambayo inabidi ingie upande wa pili. Mtakubali kuwachangia?
Hayo maneno yao, hicho kitu hakuna kabisa. Wale Mama Samia aliwapa ndege wakaenda nje, akaja akawapa ubwabwa, akaambia hii issue iishe na issue kameisha pale pale. Hicho kitu hakuna, wenyewe tu wanaongea tu. Mwenye mfumo huo ni mmoja tu. Yaani tuseme kwa Tanzania ni mmoja na timu za Kongo zote. Kongo unaweza kumsajili mchezaji hata miaka 7 ikiisha anarudi kwenye timu yake. Na Simba hapa tulifanya kwa mtu mmoja tu, ni Mbwana Samatta. Wafaransa wanaita pull the ball. Yaani mchezaji unapocheza ile sehemu maana yake ni timu yako ya maisha. Yaani ukishasajili kifungo kila unapoenda mkataba ukiisha unarudi kwenye timu yako. Yaani Samatta anapozunguka kote ana mkataba wake ambaye anarudi ni Simba. Ndio maana hata mwenyewe alishakuhojiwa kapteni wa nchi aliongeaga, mimi ninapomaliza kule klabu yangu ya kwanza kurudi ni Simba. Ikiwa inahitaji ndio naweza nikaenda kwingine. Ile inaitwa ni pull the ball.
Hapo Simba ameona mbali.
Simba ameona mbali kwa hicho kitu, na mtu ambaye alikifanya hicho ni Aden Rage. Na kwa nini alifanya? Rage alikuwa na competition katika Yanga na Simba kwenye kumsajili Mbuyu Twite. Rage akaenda kwenye ile timu ambaye alikuwa anachezea APR, wakaenda wakamchukua APR, lakini Yanga walielekezwa kule kule walivyokwenda, wakaambia ni mchezaji wa timu fulani, wala wakaenda Kongo kwenye ile timu ambaye academic yake ilimlea. Ndio maana Yanga aliwini kwenye ile issue. Ile inaitwa pull the ball Kifaransa.
Tumalize na hili kwa Simba Sport Club, kana kwamba watu wengi wanasema kuwa hii ni bonus tu mpaka hapa kwa nusu finali. Simba mkishia hapa hapa nusu finali, hamna mtu wa kulaumiwa. Mmepambana vya kutosha.
Kiufupi malengo yamekamilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ila lengo linapokamilika linakuja ule usubutu. Lazima usubutu, kwa sababu ukiangalia huyu Stellenbosch, sisi tukiangalia sisi tuna uwezo wa kuruka naye vizuri, kwa sababu yeye alisharahisisha kazi kwenda kumtoa Zamalek, yani kama katupunguzia kazi. Sasa ndio maana sisi tunasema mpaka leo uwezo wa kwenda fainali tunao, Kwa sababu ukiangalia hata Mpanzu alikuja katikati tu, hajaanza huko kitu. Tunaye mtu ambaye wa kutuboost. Simba kwa uwezo Mwenyezi Mungu inshallah Jumatatu watu wakapokea timu pale airport.
Airport.
Ndio maana uwanja Mkapa sasa hivi uko busy kwenye kutengenezewa, sababu utachezwa finali pale ya shirikisho.
Najiamini sana Mvimba.
Katoka kuongea Shabani hapa. Kaida ile mashindano, finali ya kwanza kombe aliji uwanjani. Finali ya pili kombe linakuja uwanjani. Ndugu zetu walicheza fainali ya kwanza, kombe alijaja. Kombe wameenda kuliona wapi? Algeria, na wameliacha kule kule. Simba ya kwanza tulitoka draw kule, ya pili hapa, kombe likaja. Sasa hivi fainali ya kwanza itakuwa nje, maana tunacheza na Berkane, yule ambaye tulimfunga goli bora la Afrika yule. Na fainali ya pili kombe linakuja hapa. Na Berkane ajiangalie, yani angepata hata ushindi wa 1-2 kwa Mkapa ni tutajua jinsi ya kufanya tu. Tunampasua vibaya tu. Yani vibaya tu. Kombe linabakia mjini hapa.
Okay, shukrani.
Hapa pamoja.